Hatuna shauri lolote kuhusiana na Kagoma.
Kwa hiyo kesi ya Kagoma manake watu wanasubiria, walikuwa wanasubiria kwamba ukitamliwa nini au kimeamliwa.
Wanasubiria kutoka wapi?
Maana tumekuja kwako kwanza ili tumuulize kwa upande wake, kwa sababu shauri hata mwenyewe anakuambia kawaulize TFF wakuambie kuhusiana na status ya Kagoma, kwa nini anacheza wakati tulikuwa na kesi naye.
Kwa sababu
Ndio maana tukaja kwako mkurugenzi, utuambie kwamba kesi ya Kagoma ilishaisha au inaendelea, kuna vikao vinaendelea kuhusiana na Kagoma.
yani sisi hatuna kesi pale ya Kagoma.
Upande wa TFF pengine mtakuwa na mwongozo gani kwenye kamati kuhusiana na ile swala la Lameck Lawi limalizike kwanza kwa maana Coastal Union na Simba, au Yanga anaweza akaingia akaenda kusajili mchezaji wakati bado kuna shauri endelea?
Ndio maana nikasema kwamba kilichopo ni kwamba kama Simba ana malalamiko kwamba hawajafikia makubaliano, inatakiwa irudishe kesi TFF.
Bwana, karibu sana. Hii ni Like Media, sehemu ambapo unapata ufafanuzi na stori mbalimbali za kimichezo na unafahamu kuhusiana na mambo mengi ambayo ulikuwa uyafahamu zaidi kimichezo. Wanasema ukienda kwa daktari utaenda kupata tiba na ushauri na vitu vingine kama hivyo, na ukienda kwa mwanasheria utaenda kupata tiba na ushauri wa kisheria vile vile kama ambavyo ilivyo kwa daktari. Kwa hiyo kila suluhisho lina mwanasuluhisho wake, na hapa niko na mkurugenzi wa habari, sheria na masoko kutoka TFF. Tuna mengi sana kuweza kuzungumza kutoka kwake, kwa sababu hapa ndipo ambapo madini yote ya TFF kusema masuala ya sheria na mambo mengine kama hayo yako hapa. Heshima yako mkuu.
Salama salama.
Niko na Boniface Mgoyo Wambura, kama ulikomfahamu, ndo niko naye nazungumza naye hapa, na moja kwa moja naenda kuzungumza kuhusiana na kile kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakiuliza sana, lakini hapa ndipo ambapo majibu yanatoka, na mara nyingi tukiwa tunahitaji majibu sahihi tunakuja hapa. Mheshimiwa, tumekutafuta na tunashukuru pia kwa kutupa nafasi ya kuzungumza na wewe.
Asante sana.
Swali la msingi ni kuhusiana na kuna baadhi ya mashauri ambayo yalikuwa mezani kwako msimu uliopita, kabla msimu huu haujaanza, ni kuhusiana na baadhi ya wachezaji. Watu bado wana mgagaziko, hawajui mwisho wa siku ni kitu gani ambacho kinaendelea mpaka dakika hii, kwa sababu majibu mpaka dakika hii hayajatoka. Kila mmoja anazungumza chake, lakini sisi tukasema tukutafute ili tuweze kufahamu, kupata taarifa ambazo ziko sahihi, hasa kuhusiana na kuna swala la Lawi. Lameck Lawi ni mchezaji wa Coastal Union, lakini ikasemekana kama kulikuwepo na jambo ambalo lilikuwa linaendelea kwa upande wa Lawi na Simba. Mwisho wa siku mpaka dakika hii hatujui, mara wakutane mara wafanye hivi, lakini tunajua majibu yako mezani kwako.
Ya, cha kwanza nizungumze kwamba kama ulivyosema Lawi ni mchezaji wa Coastal Union kwa sababu ana license ya kuichezea Coastal Union. Yale yaliyokuwepo kama tulivyozungumza awali yamepelekwa kwenye kamati. Kamati ikatoa maelekezo kwamba Coastal Union na Simba waende wakakae, wamalize hilo jambo. Wakishindwa ndio wanakwenda kulirudisha kwenye kamati. Sasa kamati ndio itafanya uamuzi. Kwa hiyo status ndivyo ilivyo. Kwa hiyo kama kuna kitu kingine kinazungumzwa nje ya kamati, nje ya uelewa wa TFF.
Lakini wakati huo mkurugenzi, ukizungumza hivyo watu wanajiuliza, hili shauri lilikuwa toka msimu kabla msimu huu haujaanza, na kwa nini halikumalizika kabla msimu haujaanza, ili kama haki inaenda kwa upande wa Coastal Union au upande wa Simba ingejulikana nini ambacho kilikuwa katikati hapo?
Haki sijui unazungumzia nini, kwa sababu hapa kikubwa tunamzungumzia mchezaji. Subject hapa ni mchezaji. Na mchezaji sio kwamba achezi mpira. Mchezaji anacheza mpira kwa sababu ana license ya kuichezea Coastal Union. Kwa hiyo kinachozungumzwa nje kati ya Coast na Simba sio kwamba uhalali mchezaji anaenda kucheza wapi. Isipokuwa kinachozungumzwa na kama kuna transaction zilifanyika, wanakubaliana nini kuhusiana na hizo transaction zilizofanyika katika hiyo attempt ya kumsajili kutoka Coastal Union kwenda Simba Sports Club. Ambacho watu wanatakiwa kujua, usajili unafanyika kwenye system. Usajili haufanyiki wewe umemsainisha mtu mkataba, haimaanishi kwamba ndio mchezaji wako. Mchezaji, ukisoma kanuni ya usajili, anayesajili, tena hii watu vizuri waijue, anayesajili ni yule anayetoa license. Kwa hiyo kwa tafsiri ya kanuni, anayesajili ni TFF.
Ndio.
Klabu inaomba usajili kwenye system. Kwa hiyo TFF akiapprove, maana yake ametoa license. Na ndio maana siku hizi wewe unaona kwamba hatuna mashauri mengi, si kuna double registration, si kuna nini, kwa sababu system ni moja. Mchezaji, yani sasa hivi mfano kwa sheria au tafsiri ya FIFA, hakuna mchezaji asiye na timu. Kwa sababu FIFA inaanza kumtambua mchezaji akiwa na umri wa miaka 12.
Sasa wewe huwezi ukamsajili mchezaji ukasema huyu hana timu. Kwa hiyo ili umsajili mchezaji umuombee huo usajili, of course sio kumsajili, kumuombea huo usajili, maana yake ni lazima uingie kwenye system u request kule anakotokea. Kule wakikukubali, waki accept, maana yake TFF hana shida, anatoa approval. Otherwise kuwe kuna pingamizi. Of course sheria yetu, kanuni yetu ya usajili inasema kuna kipindi cha pingamizi. Ndio maana sasa hivi tuko kwenye dirisha dogo. Dirisha dogo linaenda kufungwa tarehe 15. Kwa hiyo pale ambapo kuna mapingamizi yameletwa, maana yake hata kama mchezaji ameingizwa kwenye system, TFF haiwezi kuapprove kwa maana ya kutoa license mpaka kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ikae isikilize ile shauri na ndio iseme. Lakini kama hakuna, yani mfano wewe unakuja kuwasilisha shauri, mchezaji ameshapita kwenye system na approval imeshatoka. Maana approval ikitoka ni license imetoka. Maana yake wewe uko nje ya muda. Au vinginevyo kikanuni kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ndio inayotoa license, lakini vile ina mamlaka ya kufuta hiyo license. Kwa hiyo kama kuna shauri ambalo kamati itaona kwamba pamoja na kwamba license ilitoka, kuna tatizo la kikanuni limetokea, kuna tatizo la kisheria limetokea, inayo mamlaka ya kuifuta ile license kwa maana ya kuirevoke.
Lakini wakati huo unazungumza hayo, watu wanafahamu kwamba ili shauri lilikuja pale kwa sababu Simba walijua wana haki kwamba walizungumza na Coastal Union, walizungumza na mchezaji na waliweka na pesa kabisa. Ina maana hata kamati ilipokuwa imekaa iliona kama kuna udhaifu kwa upande wa Simba au wa Coastal Union, ndio maana akasema mwende mkakae. Na huo udhaifu ulikuwa ni udhaifu gani?
Ndio maana yake labda nikukatishe, yani ndio maana yake kwenye usajili iliyotokea nimesema ni kwenye system.
Udhaifu ulikuwa ni upi?
Ina maana kama mchezaji yuko Coastal Union alikuwa anatakiwa afanyiwe transfer kutoka Coastal Union kwenda Simba. Kama hicho unachokisema ni sahihi. Kwa hiyo maana yake ni nini? Maana yake kama Simba walikuwa wanataka kumfanyia transfer mchezaji, maana yake wali request Coastal Union. Kama Coastal Union reject, ilikataa, maana yake automatic hakuna process inayoendelea usajili. Otherwise kamati ikae itoe maelekezo mengine. Ndio maana nakwambia kilichokuwa kimefika kwenye kamati ni hicho, na kamati ikatoa maelekezo, nendeni mkakae. Baadaye ikaja kuombewa mchezaji aruhusiwe kucheza wakati shauri linaendelea, na kamati ikaruhusu.
Waliomba ni Coastal Union.
Walioomba ni Coastal Union, na kwa sababu kwenye system tayari kwamba Simba hakukuwa na approval yoyote kwamba leseni imetoka, kamati kwa kuzingatia kipaji cha mchezaji kamruhusu acheze wakati madai mengine yanaendelea. Na msisitizo hapa ni kwamba Simba pamoja na chochote ambacho wamekifanya au wanakifanya na Coastal Union, kwenye system Coastal Union wali reject request ya Simba. Kwa hiyo maana yake license haiwezi kutoka kama mtu amereject, na kama amereject mwenye mamlaka ya kusema pamoja na kwamba umereject umtoe mchezaji ni kamati ya sheria na za wachezaji. Kwa hiyo hiyo process ilikuwa haijafika, ndio maana shauri likaja. Na ilivyokuja shauri na nikasema kwamba TFF, kwa maana TFF ika hold license kwa sababu license tayari anayo yule, maana yake Coastal walikuwa wanafanya wana renew tu kwa sababu msimu uliotangulia sikacheza Coastal Union.
Ndio.
Kwa hiyo kamati ikasema subiri kwanza usitoe license, lakini baadaye Coastal Union wakaja wakawasilisha tena maombi kwamba apewe license wakati shauri lile linaendelea, wao na Simba wanaendelea kujadiliana. Matarajio ni kwamba watafikia makubaliano. Kwa hiyo ndicho kilichopo. Kwa hiyo kama kuna mkwamo bado, maana yake kama hawakukubaliana, maana yake wale wanatakiwa kuwasilisha taarifa kwamba bana sisi hatujafikia makubaliano, kusudi kamati sasa ikae ifanye uamuzi mwingine.
Ina maana kulikuwa hakuna na mwongozo wa TFF pale ambapo wanakaa labda mjumbe kutoka TFF.
Hauwezi kuwa na mjumbe kutoka TFF kwa sababu si wao, si mutual agreement wanakaa wao, kwa sababu TFF sio part ya huo mkataba au hiyo transaction iliyotaka kufanyika. Transaction iliyotaka kufanyika maana yake ni Coastal Union na Simba. Ukitaka kuzungumzia mtu wa tatu anaweza kuwa ni mchezaji, hawezi kuwa TFF.
Lakini wakati huo mambo yanaendelea, kuna taarifa ya Lameck Lawi kuhitajika na klabu ya Yanga, na inavyosemekana na mambo yanayozungumzwa mara baada ya kutokea hicho na upande wa Simba kusikia kwamba taarifa Yanga wanamtaka kwa maana Lameck Lawi, Nao wameanza kuibuka na kusema haiwezekani, hili shauri letu halijaisha. Sasa kipindi hiki ni miezi 6 imeshapita sasa hivi. Kwa upande wa TFF pengine mtakuwa na mwongozo gani kwenye kamati kuhusiana na ile swala la Lameck Lawi limalizike kwanza kwa maana Coastal Union na Simba, au Yanga anaweza akaingia akaenda kusajili mchezaji wakati bado kuna shauri endelea?
Ndio maana nikasema kwamba kilichopo ni kwamba kama Simba ana malalamiko kwamba hawajafikia makubaliano, inatakiwa irudishe kesi TFF. Ndio maana yake, lakini hiyo so long as mchezaji ana license, ndio maana anaendelea kucheza wapi? Kucheza Coastal Union. Kama kutakuwa kuna kitu chochote, hizo sio habari anatakiwa wapi, hizo ni habari ambazo kwenye TFF hazipo, kwenye kamati ya sheria na za wachezaji hazipo. Kwa hiyo huwezi ukazungumzia kitu ambacho kwa upande wako hakipo. Inaweza ikawa ni ruma tu za usajili, inaweza ikawa ni nini ambayo sio jukumu la TFF kuwazuia watu kufanya tetesi. Kwa hiyo mimi ukiniuliza binafsi au TFF hatuna kitu cha namna hiyo kwamba kuna malalamiko tena Simba wameleta kuhusiana na mchezaji. Kama yakiletwa yatasikilizwa kwa utaratibu ulivyo.
Kwa maana hiyo, kutokana na shauri hilo, TFF mnakiri kwamba liko mezani kwenu na atakayetaka kumchukua Lawi lazima aje TFF wakati swala hili
TFF yani haimiliki mchezaji yani.
kwa maana kutoka Coastal Union.
Ndio maana nikasema TFF haimiliki mchezaji. Sasa kama mtu anataka kumchukua mchezaji anakujaje TFF? Mchezaji anahamishwa kwa taratibu za usajili.
Kwa sababu umezungumzia taratibu hizo hizo, kwa sababu Simba nao watakuja kwa taratibu hizo hizo, pengine unaweza ukazungumziaje taratibu?
Ndio maana yani hazuii mtu kuleta malalamiko, hazuii mtu kuweka pingamizi, kwa sababu si ndio kipindi cha usajili. Kwa sababu mtu akitaka kusajiliwa atasajiliwa ndani ya dirisha, na watu watakuwa na fursa ya kuweka pingamizi. Kama wanaona kuna shida wataweka pingamizi. TFF ikiona kuna nani itazuia hiyo leseni mpaka isikilize hilo pingamizi, baadaye itafanya uamuzi.
Lakini nashukuru sana kwa ufafanuzi huo, lakini bado kuna swala lingine ambalo wadau pia waendelee kufahamu, kuelewa kuhusiana na kinachoendelea. Mfano kutoka kwa Lameck Lawi, lakini kuna swala la Kagoma ambalo mpaka dakika hii watu hawajui nyeupe ni ipi na nyeusi ni ipi, kwa sababu Kagoma anacheza Simba, lakini kuna wengine walikuwa wanadai kwamba ni haki yao kwa upande wa Kagoma. Kwa upande wa Kagoma likoje?
Kuhusu nini sasa? Kagoma si anacheza mpira na
Sawa, anacheza mpira, lakini kulikuwepo na shauri ambalo likuja TFF na bado hatujapata majibu kama waandishi wa habari, kama Watanzania, watu wanauliza swala la Kagoma limeishia wapi wakati mtu anacheza? Vipi kwa upande mwingine haki inawezekana pengine imekandamizwa au kuna namna kanuni inasemaje?
imekandamizwa upande upi?
Kwa upande wa Yanga ambao nao wanadai.
Sasa ungezungumza na Yanga ndio ujue. Yaani wewe unaenda uzungumze na Yanga. Sasa unazungumza unasema imekandamizwa wakati hata hujazungumza na unayemsemea kwamba imekandamizwa.
Kwa sababu hapo unaongea na mkurugenzi wa sheria kutoka TFF ambaye pia ni wa habari, kwa anaweza kutupa habari pia.
Nimesema yani nilichokisema kama nilivyosema mwanzo, kama umenisikiliza vizuri, mwanzo nimesema TFF ndio inasajili, kusajili maana yake kutoa license.
Ndio.
Klabu zinafanya maombi ya usajili, ndio kanuni inavyosema. Ingawa wasajiliwa, ameshasaini mkataba, amesajiliwa. Kusaini mkataba sio kusajiliwa. Inawezekana kuna mkataba, kuna clause inayosema kwamba bana utasajiliwa kwa mkataba huu, tutakusajiliwa, ingawa mkataba ni moja ya mahitaji ya kukamilisha usajili. Kwa hiyo kama nilivyosema mwanzo, hakuna mchezaji anazagaa zagaa, kila mchezaji ana mwenyewe. Kwa hiyo kama Kagoma alikuwa klabu X na Simba wakaiomba hiyo klabu X kwenye system naye ikakubali na leseni ikatoka, shida inakuwa wapi sasa?
Kwa hiyo tunaweza kusema swala Kagoma limeisha au kuna shauri liko TFF?
TFF hatuna shauri lolote kuhusiana na Kagoma.
Kwa hiyo kesi ya Kagoma manake watu wanasubiria, walikuwa wanasubiria kwamba wakitamliwa nini au kimeamliwa.
Wanasubiria kutoka wapi? Kwa sababu kwenye kesi lazima kuwe kuna mlalamikaji na mlalamikiwa. Sasa ndio wewe nikasema wewe kama mwandishi unatakiwa umuulize mlalamikaji na mlalamikiwa, basi utakuwa umepata jibu.
Manake huyo mlalamikaji alishaye kusema kabisa ni mchezaji wetu. Sasa sisi tulikuwa tunasubiri kwa sababu shauri
Alishasema lini? Yani nakuuliza hapa tunazungumzia current status. Si habari inataka watu habari ziwe moto moto bana. Hizo si news values.
kwa current, ndio maana tumekuja kwako kwanza ili tumuulize kwa upande wake, kwa sababu shauri hata mwenyewe anakuambia kawaulize TFF wakuambie kuhusiana na status ya Kagoma, kwa nini anacheza wakati tulikuwa na kesi naye. Ndio maana tukaja kwako mkurugenzi, utuambie kwamba kesi ya Kagoma ilishaisha au inaendelea, kuna vikao vinaendelea kuhusiana na Kagoma.
Yaani sisi hatuna kesi pale ya Kagoma.
Kwa Kagoma ni mali ya Simba, wale wanaomdai.
Sasa ukisema mali ya Simba, yani mimi ndo nasema sasa hivi mali ya Simba. Wakati Kagoma anacheza Simba, msimu nusu ya dirisha limeisha sasa hivi tuko kwenye dirisha dogo, tunaenda kukaribia kumalizia msimu. Sasa unauliza tena ni mali ya Simba kwa vipi wakati anacheza ligi, anacheza nini hiyo Confederation Cup?
Lakini mkurugenzi, wewe ni mkurugenzi wa sheria lakini pia ni mkurugenzi wa habari wa TFF, kitengo ni chako. Kwa nini hizi taarifa tunashindwa kuzipata mapema, hata kama hatujaziomba lakini tuzipate kwamba bwana swala Kagoma limeisha?
Yaani kupata kuhusiana na nini? Yani kuhusiana na nini?
Mfano mashauri ambayo yanateka hisia za jamii kwa ujumla, swala Kagoma, swala la Lawi, hakuna kitu ambacho kishaye kuzungumza watu kufunga ukurasa kwamba
TFF hatufanyi kazi kwa hisia, ni utaratibu upo. Nimekueleza kuhusu kanuni, nimekueleza kwa sababu hapa wewe kama mwandishi subject ni nini? Subject hapa tunazungumza habari ya Kagoma, tunazungumza habari ya Yanga, tunazungumza habari ya Simba. Subject hapa ni Kagoma au ni TFF? Sasa TFF wanaonekana wapi hapa wakati mchezaji ana license na anacheza?
Namaanisha kwa upande wa TFF kuwaeleza watu kama shauri imefika TFF, kuambia watu jamani, hili shauri tena kwetu halipo, hili shauri linatakiwa kwa maana Coastal Union na Yanga ndo wakae, sisi halituhusu kabisa. Lakini pia la Kagoma nalo ni hivyo hivyo bwana, hatuna shauri kabisa la Kagoma. Hatukuwahi kupata taarifa official kutoka ndani ya TFF, kitu ambacho najua mna kitengo cha habari. Kwa nini mtusaidie kama waandishi, kama Watanzania, ili tusiwe na maswali mengi?
Sasa kwenye hilo maana yake ni kwamba
Ndio.
hatuna shauri. Tungekuwa na shauri tungesema.
Nikushukuru sana. Naam, nilikuwa nazungumza na mkurugenzi wa sheria, habari na masoko ndani ya TFF ambaye katoa ufafanuzi kuhusiana na swala la Kagoma, kuhusiana na swala la Lawi, vyote viko mezani kwake. Anasema shauri la Kagoma lilishaisha, halipo kabisa TFF, na shauri la Lawi, Lameck Lawi, kama Yanga watakuwa na mhitaji yeye na Simba wakawa na malalamiko, basi waende TFF wapeleke shauri ili mambo mengine yaendelee. Nishukuru sana kwa ufafanuzi wake ambao ameweza kutoa kitu ambacho watu wengi walikuwa wanajiuliza kuhusiana na mambo kama hayo. Mimi naitwa Lugano Israel, asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media, lakini umekuwa miongoni mwa watu ambao mnafuatilia bega kwa bega kila taarifa ambayo inakuwa inapostiwa hapa. Kikubwa endelea kuwa nasi, subscribe kama hujasubscribe, basi uwe miongoni mwa watu ambao mnafuatilia taarifa hizi. Nikushukuru sana. Chao.